Na usifikirie mimi umebeba kifua sana, na usinione nikiwa ni mdogo siwezi nikakutandika. Mimi naweza tandika huyu mtu hapa. Father. Kwani ile bro, imagine huu mwanamke anaendaga kanisa kila siku.
Mnaomba same church?
Mi nafikiria wanaenda kufungua vitabu Biblia huko, kumbe anaenda kufungua mguu.
Umenipata in action. Umenipata na yeye.
Hii ni evidence tosha.
Hii evidence haitoshi. Umenipata tukiwa na yeye.
Yaani wewe.
Umenipata tukiwa na yeye.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine, and if you're lucky to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different days throughout different episodes. This is where you learn how to survive in marriage, when to leave, how to stay, if possible, how to read red flags. Taongea mengi sana. The two faces, you know, how I wish I had the funds on the ground, but I could not manage for very obvious reasons, but I have the driver hapa. And they are in the hot seat, of course, and we want to have a very hot conversation. We want to know what has been happening, what went on, why our brother, who has been trying his level best according to him, should be betrayed. Why, after all these sacrifices, all the good things he believes he has done, at the end of the day, he's betrayed with people he looks up to, people he respects, people he values. Thank you guys for coming. Na sijawaita hapa vita wala kulaumiana. One of the major reasons nimewaita hapa because shida imefanyika, ishafanyika. Hawa ni watu mko na watoto wawili, na one day these kids will come and blame you in one way or the other. But nitaanza kwanza na mzee hapa, who is the dad to the kids, because I believe when ulitafuta bibi yako vizuri, na kuna vitu nilikuuliza kama jana, maybe mlitoana wapi ama safari yenu imekuwa aje kabla tufike pahali tulifika leo. Karibu sana.
Nikianza safari yangu na huyu haijakuwa mbaya sana until jana. Huyu kukutana naye Nanyuki nikiwa nafanya kazi huko, though ilikuwa tu kazi ya vibarua. By that time alikuwa na mama yake, bado alikuwa kwao, mtoto mdogo, kwa mkubwa vile, maybe alikuwa amemaliza hapo form 4. So bado alikuwa anasaidia mama yake hapo kuuza grocery hapo hivyo, nilikuwa naenda hapo kuchukua moja mbili tatu, so namkuta msichana mdogo mzuri, ongea, tuna interact kidogo kidogo. One thing led to another, kidogo kidogo mambo ya leo uko aje, nanunua kitu, chukua hii kidogo. Then nikaona ni alikuwa mtu honest sana na understanding. Hata familia yeye ni mtu wa tu na mama yake, hana baba, so mamake pia ni very understanding. So tukajuana, ikawa sasa anaweza kuja kwangu kidogo, tunaongea ongea mambo ingine. Then after hiyo mistake ikafanyika, akapata ball. Mtoto wa kwanza akakuja kuniambia siku moja, we, ilikuwa issue juu alikuwa mdogo na mi by that time bado kifedha sikuwa vile vizuri, so nilikuwa nafikiria tukichukuana saa hizi tutasurvive aje, but singeepa responsibility juu ni kitu tulifanya tukijua. So nikachukua hatua, nikaenda kwa mamake, tukaongea.
Then tukamaliza story na mamake, nikapewa bibi. So nikakaa Nanyuki kitu 3 months, nikatoka tukakuja Nairobi. Then tukakaa mpaka time yenye ilifika akazaa. Bahati mzuri venye alizaa tu hivi nikaitwa job. So maisha ikaanza kuwa mzuri. Nikakaa na yeye vizuri sana. Huyu msichana sijaiona tabia kwake yenye mtu unaweza fikiria mtu anaweza kuwa na tabia kama zenye niliona jana. Kama ni kuchunga nyumba, nyumba yangu inakuanga safi, watoto wangu wanachungwa vizuri. Nikikuja she's loving, she's caring. Like hakuna kitu yote yenye inaweza kuambia kunaweza kuwa na issue kama hii. Then huyu msichana ni mcha Mungu, or so I thought. Ni mcha Mungu. Hakuna tangu nimjue, hakuna siku naweza fikiria alikosa church. Anaendanga church. Ingawa mimi saa zingine siendangi, most of the time mi ni Mkatoliki but siendangi more often. More often unapata maybe niko na engagement ama nini, but sija frequent church. But yeye huenda church Sunday, mtoka naenda ushirika, kikundi cha wamama, hizo ma CWA naenda. Hata huyu kuna time hata walikujanga nini, kuna hii ushirika inakujanga, wanaendanga kwa nyumba ya watu, walikuja siku hiyo. Hata huyo father alikuja akaleta mass hapo kwangu, ibada ikaisha, watu wakakula na wakaenda. Sikufikiria kitu yoyote, wala singefikiria juu hajai nionyesha kitu yoyote anaweza fanya kitu kama hiyo. Na tena na father, mtu mwenye mimi nampea heshima zake. Najua hao ni watu wenye tunajuanga, tukiwaonanga tu tunaona Mungu. So until jana hakuna kitu yenye nimeiona yenye inaweza onyesha kitu kama hiyo inaweza fanyika. So amekuwa akifanya kila kitu ikuwa sawa, mambo yangu anaendeshanga vizuri. Sijaisikia akinicomplain hata hizo vitu zenye alicomplain jana akisema mimi sijui simpeangi luxury things sijui nini, hizo vitu zenye alisema jana hakuna yenye amewahi niambia mpaka jana. Sasa nashindwa hizi na hizi zimetoka wapi? So inanishinda sana, mbona niko hapa na hawa watu? Najua mimi niko hapa kwa sababu uliniita, sikujua uliniitia kuonana na hawa. Ni heshima nimekupea sana, ndio maana niko hapa. So
Huyo driver unamjua vizuri?
huyu mtu namjua. Hebu muuliza kama hanijui. Huyu namjua. Nimemuona mara mingi kanisa. Hata si nimekuambia amekuja kwangu. Hiyo siku tu wakiwa na ushirika hapa kwangu. Hapo kwangu. Alikuja naye. Walikuja na father. Saa zingine huyu kuna time hata father sijui ni father anamtumanga ama nini, ananiambia nitoa, kuna matoleo kanisani. Tunataka kununua sijui nini. Si mimi ninatoa pesa.
Juu mimi siendangi kanisa most of time, but nataka ni support bibi yangu kwa kitu yenye anataka, kitu yenye hufanya. So wakiniambia inahitajika sijui 1 2 3 kwa kanisa, mimi nitoa pesa. Saa zingine hata huyu driver huyu ndiye anakujianga hizo vitu kwa nyumba. Huyu.
Acha niwaulize swali. Mami, shida iko wapi? Uko na mzee mzuri, anakushughulikia kila kitu, very young, good, but hautulii. What is the problem? Ama what could your problem be? Yenye hautulii ama kutulia imekushinda.
Acha ni shida. Kuna time tulikuanga tunataka do fulani. So nikaona mimi, since my husband that time hakuwa nayo na tulikuwa tunahitaji. Nikaenda kwa father, obvious father hawezi kosa. Nikamwomba anikopeshe hiyo do alafu tutarefund.
Ilifikaje wewe unaenda kwa father we peke yako yenye wetu ndio una access father na watu wengine hawawezi access hapo kwa church? Wewe tu ukaenda tu direct kwa father.
Okay, father kuna time aliniita. I think aliona hii tattoo akadhani anataka maybe anataka kunipea advice venye life maybe sifanyi poa kitu kaa hiyo. Sasa hiyo mazoeano ya kuenda kumuona kwa ofisi yake ikafika in a point that tushazoeana.
So vile alikuita kukupea advice, vile aliona tattoo,
Eh, hakunipea advice.
alikwambia nini akikuita?
Venye aliniita kumbe hata yeye hupenda hii tattoo yangu. Alikuwa tu anataka bado ione. Mi sikuwa nafikiria the same father anaweza fikiria vitu kaa hizo. So tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, mimi na father tunakuwa pamoja. Sometime naenda namuona, ananipea do. Ikafika in a point that mpaka huyu driver akatupata in a scene, yani tuko na father kwa bed. Ndio ifike in a point that napea driver, si kupenda kwangu, ni kama blackmail. Juu sasa driver ashatupata, of course atasema. Saa mi kama binadamu of course akani blackmail, is either nimpe ama atuseti. Si ati napenda driver, no. I don't love him. Neither do I love father, but napenda huyu husband wangu.
Wewe acha kuniambia unanipenda. Unanipenda nini?
Kwani mapenzi ya kwako ni nini? What is your definition ya mapenzi? Mapenzi ni kulala na watu na bado unapendana ama ni nini?
Kuna mwenye napenda ni huyu. Huyu mwingine ampenda juu ya do. Kuna vitu wako ananiprovidea. I need them. Huyu anaprovidea watoto.
Bro, hebu uliza huyu mwanamke kama kuna siku amewahi niuliza kitu nikashindwa kumpea.
Kunayo?
Hakuna, lakini kuna vitu zingine haezi pia.
Kama
Hebu muulize kama gani.
Nikitaka go expensive, atafika place aniuliza ni watoto.
hiyo nguo umevaa si nzuri.
Hakuna siku hizi, kuna za siku hizi.
Sasa wewe unataka nguo zinakaaje? Unataka nguo za 1 million ama?
Muulize bro, huyo father amemnunulia hizo nguo expensive.
Of course, ananipea pesa natumia in my own way. Kwa, akifika ni kwa fedha, anaangalia watoto, rent na nini, sikatai hiyo yote. But kuna vitu pia anadai aniprovidea but hafanyi hivyo.
Na wewe unafanya kazi gani? Ndio ujinunulie nguo yako.
Alikuwa ameniekea business, ikaenda tu hivyo.
Akakula ikaisha.
Na hiyo business unadhani alianza na 0 shillings?
Eh, ni life. So nikaona kama kuna mwenye anaweza kuwa ananipea do, mbona nisiende kwake? Though mi napenda huyu, huyu ni pesa tu.
Mzee driver,
Yes sir.
issue iko wapi hapa wenye nadhani wewe ni mtu tu mwenye unafaa kuwa tu na kama kazi yako ni kudrive ni kudrive tu.
Haya, mi nilianza kwenda hiyo kanisa na kulikuwa na shida ya kupatikana kwa madriver. Sasa father akaniita kando akaniuliza, unaweza kuwa uliniambia unajua mambo ya kuendesha gari, naweza kupatia hiyo gari yangu, na ni gari mzuri ya kifahari. Akanipatia hiyo gari, akaniambia hii gari ndio utakuwa unanibeba nayo sometime, kama kuna ka emergency unaweza kimbia nayo.
Shida yako ni we ni kuendesha gari ama ni kuendesha bibi za wenyewe?
Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi yangu kama ya kubeba mizigo napeleka, nikambeba. Nilikuwa nabeba pia washirika kadhaa wengine wana kuna hii gari walikuwa wanakodisha, ilikuwa matatu. Kodisha matatu, matatu ikawa imejaa, wale watu wamebakia, wazee wa kanisa nini.
Wanaingia kwa hiyo gari yangu, nakuja nao. Sasa ilianza hivi, vile tulikuwa tumeenda ushirika kwa kaka, ushirika kwake. Sasa unajua sasa mama kanisa na hii gari yetu ndio ilikuwa inaongoza mbele, ingine ifuate nyuma. Sasa wakakaa pale, akakaa hiyo kiti na father yuko hapo. Hapo ndio nilianza kuona vile watu wanaangaliana, kuna jambo linaendelea. Lakini sikushughulika, mimi nikaendelea na kazi yangu kama kawaida. Mpeleka ushirika, tulienda ushirika mingi sana. Na kazi yangu kama driver nilifanya vile ipasavyo. Na pia udada si dada mbaya. Dada pia kanisani anafanya mambo mema na anatumikia Bwana, anacheza part yake vizuri.
Mambo mema ni kulala na watu ama mambo mema kwako ni gani?
Mambo mema
Mkulala na bibi za wenyewe.
hapo pa kulala na bibi ya wenyewe,
Unajua kuna kitu tuambi. Mbona wewe ulilala na yeye? Tukitoa ushirika na mambo mema. Mbona umelala na bibi ya huyu?
hapo mimi kulala na yeye ilikuwa ni mke mwenyewe. Alinionyesha, alihofia kwamba ndamsema kwa mume wake. Sasa akaona juu hana hela ya kunilipa ya kutosha kunyamazia jambo hilo. Na pia nikaa alikuwa anahisi hiyo jambo iendelee. Sasa ikakuwa tu amenionyesha tunaweza fanya hiki kitendo mara moja.
Yeye ndiye alikuambia ama wewe ndio ulimwambia?
Vile alikuwa amekuja.
Jamaa
Yeye ndiye
Hebu
anatudanganya.
aliniambia.
nyamaza. Sikuongeleshi. Yeye ndiye alikwambia ama wewe ndio ulimwambia?
Hiyo siku nakumbuka ilikuwa asubuhi.
Wewe nimekuuliza swali moja, ni yeye alikuambia ama ni wewe ndio ulimwambia? Hauongei.
Nilimwambia na yeye akakubali.
Wewe ndio ulimwambia.
Juu yeye aliniuliza atanilipa na nini. Nikamuuliza basi unaweza nilipa na hivi basi, kaa pia unaona kaa pia pastor ulimpatia. Mbona pia mimi, lakini saa pia mimi iko intention yangu ilikuwa ni mahali ilikuwa imenifikisha juu naye mke wangu pia alikuwa ameenda kitambo sana. Aliaga dunia. Sasa nimekuwa nikiishi hivyo na upweke peke yangu.
Ati mke wako aliaga dunia. Wewe ni hizi tabia ndio uliua nao bibi yako.
Alimkuta tu kifo ghafla, alikuwa na kansa, kwa imemshika sana. Ikamzidia, na hiyo wakati ilikuwa ni kansa, hiyo wakati hakukuwa na madawa hizi za kubalance.
Ni kansa ama ukimwi?
Sasa hiyo kansa ikamzidia, akafika siku yake, Mola akamchukua, lakini sikupenda.
Mkubwa, mi naona tu ni sympathy unatuambia hapo tuambie ukweli.
Huyu jamaa anasema nini?
Hii iko connected aje ni kulala na bibi ya mtu?
Ila ni kumuonyesha kwamba sikupenda kwangu, ni mwili ilinifikisha kiwango hicho. Lakini ningeomba sana kama kaka.
Bana, wewe unasema nini? Mwili yako inakupeleka kwa bibi za, hakuna wasichana huko nje. Huyu jamaa anatuambia nini?
Wasichana,
Unajua hata sikumete, nimesikia tu cancer.
Sometimes shetani huingilia kati.
Wewe acha kuongea, wewe unaongea nini? Nyamaza. Wewe unasema nini?
mimi nasema
Ilifikaje mpaka ukaanza kulala na bibi yangu?
Pale nilikuwa naona kwa messages vile anamuomba tu,
naomba tu.
Yaani unaitisha bibi yangu kwiki mpaka kwa gari.
anamuomba tu.
Gari yenye hata hujui bei yake.
Babe, come down.
Wewe nyamaza, unaita nani babe?
Makosa hufanyika, shida ni kurudia.
Tuko hapa kufanya nini?
Mimi ningeomba tu kama kaka atafute tu kama
Wewe mimi si kaka yako. Nakaa wenyu.
sawa, lakini
Wewe kwanza wewe ni Mluya. Mimi si kaka, mimi si ndugu yako.
Babe, forgive and forget.
Wewe wacha kuniongelesha. Unaongea na huyu. Na usifikirie mimi umebeba kifua sana. Na usinione nikiwa ni mdogo siwezi nikakutandika. Mimi naweza tandika huyu mtu hapa.
najua ni ndugu wangu, lakini kuomba tu kama ndugu
Kuna mtandike huko.
Mimi si ndugu yako. Hiyo ni kitu ya kwanza. Mimi si ndugu yako. Ndugu yangu hawezi kula bibi yangu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na uniangalie kwa macho vizuri.
na
Babe, calm down.
Mimi asuri yangu ikipanda uwezi hata uwezi. Usifikirie hivi venye unaniona wewe. Ati mwili. Wewe ndio uko na mwili, wengine hawana mwili.
Babe, please.
Wewe wacha kuniita babe.
Mi nakupenda.
Mimi si babe.
Just forgive and forget.
Wewe ni kama choo.
Huyu anaenda anamwaga, pastor anakuja anamwaga, alafu mimi nani?
Babe, kumbuka tuko na watoto wawili.
Mimi si babe.
Huwezi taka ni wako babe.
Hao watoto ni wangu. Hao watoto si wangu.
Ni wako babe.
Nitajuaje kama ni ya huyu ama ni ya ule mwingine?
No babe. Just forgive and forget.
Hao watoto
Lakini kaka,
Makosa ni kurudia.
sioni kenye nafanya hapa bro.
lakini mtu hubadilika.
Mtu hubadilika babe.
Mimi sioni kenye na wewe usiniguze.
Ona tuko na watoto wangapi? Sawa pole, tuko na watoto wangapi?
Mimi hao watoto saizi naenda kwa nyumba naeweka kwa pikipiki wakuje hapa ukae nao na huyu.
Usitake ati shetani ingilie kati ati tuende.
Nione kama huyu atakupea hizo vitu zenye huyu na pasa watakupea hizo vitu zenye mnaona.
Hapana, hapana.
Bro, mimi sioni kenye nafanya hapa.
Babe, usifanye hivyo.
Kunayo.
Familia yako
I'm sorry.
Usiniguze.
I'm sorry.
usitupe familia yako, usitupe familia yako.
Wewe si familia yangu. Ungejua ni familia yangu ungeingilia kati.
Shetani huingilia kati sometimes.
Wewe usiitisha shetani tena.
Babe.
Hii si shetani, hii ni anasa yenu hii.
Pole.
Na bro, kuna kenye nafanya hapa.
In case makosa
Nimeshaishiwa.
Ukishaishiwa ni hivyo, ni wewe ndio uliniita
ijirudia tena,
Hapana
hapa.
we are sorry.
Asuri ni yako.
bro,
Na kuheshimu sana. Na kuheshimu sana.
bro, ungesikiza.
Babe.
Nisiitwe tena kwa kikao kama hii.
Babe, please.
Mimi si bebu wako, na wewe utakutana na yako.
Kuna haja tupe familia. Wewe si umeokoka
Babe.